Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mange Kimambi ameamua kufunguka bonge la ujumbe. Ujumbe mrefu sana kwenda kwa Paula. Sumona ile comment yake ameona haitoshi.
Yani hakuridhika, yani nafsi yake akasema, yani kweli haka tu yani kifupi hiki. Moyo ukawa unamkeleketa, nishazoea kutype mimi bana, sio kuandika hivi tu tufupi tufupi kama utu.
Umeona sasa amekuja hapa na kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kwa Paula. Baada ya Paula kuonekana kwamba sasa hivi bwana eti ndo anadate na nani?
Na Rayvanny.
Anadate na Rayvanny na mavideo hapa ameweza kupostiwa postiwa na nini na vitu kama vile. Mange Kimambi akaja akasema kwamba aisee, mpaka nimesisimka. Maybe sababu nina binti ambaye ni exactly same age na Paula. Du, nimeshindwa hata kuriposti zile video ambazo nimeziona akiwa yeye pamoja na Rayvanny.
Okay. Kwa maana yake ana mtoto kumbe mkubwa naye.
Mwaka 19.
Kumbe sasa yuko vizuri. Kajua ndo wale watoto wa kina Kenzo, kumbe ana binti kabisa. Okay.
Anasema jamani, huyu mtoto ni mdogo mno. Kwanza kurekodiwa video za kipumbavu kama hizi. Anaharibiwa future yake. Atakuja kudoda kama anti zake mastaa na mama yake. Anasema hivi, Wema, Wolper, Kajala, Aunty Ezekieli, Lulu na wengine wengi. Hivi ni wanawake wa kukosa wanaume wa maana wa kuolewa? Hapana, ila ni maisha yao walioishi huko nyuma yanawakosti mpaka leo. Point hiyo eh?
Kweli ndio maana ya dada wa taifa. Habagui mtu wa kumchana. Kwamba maisha ambayo waliishi hawa mastaa ambao tunafahamu mpaka sasa hivi hawana waume.
Kwa maana yake humu anaongeleshwa kina Hamisa, kina wote.
Wote. Yaani wale ambao mpaka sasa hivi ni wazuri na kwa kuwatazama, lakini kwa nini hawaolewi? Kumbe ni maisha ambayo waliyaishi kitambo huko nyuma.
nyuma Anasema inabidi muangalie na nchi mnazoishi. Wanaume wa Kitanzania hawaowi wanawake wenye skendo hata siku moja. Hata uwe ni mzuri kama malaika, labda uwe Mario, kwamba labda awe Mario anayetaka kulelewa ndo atakuoa. Huku tulipo sisi wanaume wanaoa hata mastripa sio shida, ila huko kwenu wanawake lazima uwe msiri. Kwamba mwanamke lazima uwe msiri mno na mambo ya maboyfriend, la sivyo utaishia kuwa single lady, single mother, au utaishia kuoa badala ya kuolewa.
Sawa sawa, kwamba huku kibongobongo.
Bongo bongo, ila kweli eti huwezi kuoa mwanamke
Mwanamke ambaye tabia zake inajulikana kwamba huyu mwanamke anatokaga na kina fulani, aishaifanyia hiki na hiki na hiki, afu unakwenda kuoa, ni changamoto sana.
Wachache sana.
Kwa sababu hata wale waoaji, kwa mfano labda unaenda kuoa, unatoka Dar unaenda kwa Tanga, unaenda unabidi kwanza uulizie kwanza vipi binti tabia yake. Sema, usisogee pale, yule binti ni hatari sana, huyu binti hatari. Kwa hiyo unasema Unaacha kwa sababu ya matendo ambayo unayafanya.
Shangaa uolewi.
Okay.
Sasa kwamba bora angekuwa na elimu tungesema sio lazima aje aolewe, atajitegemea. Ila huyu mtoto kila mtu anajua elimu imemkalia kushoto. Basi wai sasa anaharibu heshima yake ambayo akiitunza baadaye angeolewa na mwanaume wa maana tu. Maana ni kazuri sana.
Kwamba Ni kazuri sana, lakini
Katoto aka ni kazuri? So naelewa kwamba huyu anasema kwamba elimu imemkalia kushoto, lakini anafaulu bwana au kisa Baada ya kurudia.
Imemkalia kushoto. Si ndio baada ya kurudia. Kwa maana yake anasema elimu maana yake ni ya king, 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 yani unang'ang'aniza yani acha iende.
Kwa maana yake elimu ya Okay. Anasema kwamba ni mwanaume gani mwenye elimu yake na maisha yake ya maana na katoka kwenye familia ya maana atakuja kumuoa huyu mtoto, na hizi video alizozisambaza na kina Rayvanny ziko mitandaoni. Mnamtengenezea huyu mtoto unungaembe mapema. Unungaembe ndo nini? Manake ndio kusema kusema hapa na pale.
Itakuwa.
So anasema kwamba huyu mtoto anatakiwa kuwa na kutoka kimapenzi na vitoto vyenzie huko kimya kimya, sio kubebwa na wasanii na kurekodiwa video na kuwekwa kwenye spotlight kama mwanamke wa fulani. Anasema hizi video ni mbaya mno, maana ni ushahidi utakaokufuata for the rest of your life. Mtu kama Wema uwezo ukamuita kwamba ni mtu ambaye ametoka na wanaume wengi, na hisi wengi wapo labda hata washakuwa na wanaume wengi zaidi yake. Kilichomponza ni mavideo na mapichapicha ya huko nyuma. Leo yuko hapo tu na uzuri wake wote, lakini hakuna mtu wa maana wa kumchumbia. Mwisho wa siku ata give up na yeye atabeba kitoto akilee. Huko ndiko anapoelekea Paula.
Da. Mange kaandika vitu leo konki.
Anasema hebu Kajala please, usimweke huyu mtoto kwenye spotlight kama hizi. Hizi video za mapenzi zitamharibia maisha yake. Huyu mtoto ni mdogo sana, kuishi maisha ya kigumegume kama haya hayafai. Anasema Majani, please mkate kichwa Rayvanny. Kwa nini amrekodi mtoto mavideo kama haya? Magumegume kibao mjini. Hayaoni kwamba magumegume kibao mjini. Hayaoni hayo yote, wae aje akuharibie mtoto wako.
Da. Kwamba mkate kichwa Rayvanny. Kwa na P-Funk wanamwamini ni mkorofi sana.
Korofi.
Inaonekana Rayvanny anaweza akachezea.
Lakini sema P-Funk sasa, kitu ambacho mimi nakuja naona kama P-Funk amejikalia mbali sana kwa sababu alishawahi kuongea kwamba mama yake anataka amlee vile anavyotaka yeye.
Okay. Anavyotaka yeye.
Mwambia sawa, fanya.
Fanya mwenyewe kwa sababu mimi siwezi nikakupinga.
Unajua unapompa nafasi baba kwa mtoto, kitu kama hizi haziwezi.
Kweli. Baba akasimama kwa maana baba namjua ni mkali.
Unajua tena huyo tena maskendo tena kule nyuma tena sijui ni nini mavitu yale
Maskendo ya nyuma bado umri ni mdogo, ana skendo nyingi. Unaona kwa sio ushikaji. Kwa sio yeye.
Japokuwa ile ilijulikanaga sio yeye na nini, lakini hizo bado ni skendo.
Zimeshamchafua. Kwa watu wanakuja kuconnect wanasema sasa ni kweli.
Sasa kweli.
Na kipindi kitu tusikiaga hivi itakuwa ni kweli. Unajua zile. Kwa hiyo unajikuta Mange anasema kwamba sio kwamba wanawake hawawezi kuolewa, wakina Wema, wanani, amewataja mastaa wengi tofauti tofauti.
Tatizo ni kule nyuma.
Picha zile za zamani kwamba ashaye kuona sasa wewe unataka kumchumbia Wema, hebu angalia hizi video za zamani.
Walishije?
Angalia hii picha alikuwa na mtu fulani, angalia hii picha alikuwa kwa hiyo unajikuta mtu sema ish, kweli eti sema itakuwa maana yake itaniletea issue mbaya.
Umekata tamaa. Lakini wengine wapo wanaolewa.
Wapo wanaolewa, kuna watu wanaolewa pia wengine, lakini sasa ndo katolea mfano hao baya.
Posh Queen aliolewa, wameshaachana.
Sio wameachana sasa. Ile wale wanza karudiana, si ni ugomvi tu hapa na pale, kwa sababu na mambo ya kukamata message, sijui alikamata message za anachati na wanawake wengine.
Wameshaachana.
Ni vitu vya kuongeleka tu vile mambo yanaendelea.
Inaweza kama move on. Picha zote zilifutwa za yule mwanaume.
So nabadilisha tu system ya wana mikwala.
Wanawake wana action kubwa.
Kufuta tu picha zile nini.
Kwa lakini mwisho wa siku nakuja mstari yuko ndani.
Yuko ndani kwa sababu yeye anaongeleka mtu si alifunga ndoa yule. Walifunga si ndoa kabisa, niona hadi mapetepete nini.
Funga ndoa kabisa.
Kwa maana yake sio kirahisi kuachana hivyo tu kwa sababu ya kukamata na nini?
Funga ndoa kabisa.
Yale wanavumiliana yale mbona.
Kweli kabisa. Bwana, komenti za watu hapa zimekuwa nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Rayvanny atafanyiwa tohara kwa mara ya pili na P-Funk Majani. P-Funk anamwaminia ni mkorofi sana.
P-Funk anaweza atamind endapo angemind zaidi kama angekuwa sawa na huyu mtoto. Lakini mtoto anaonekana yuko kwa mama sana na sio kwa mzee.
Kwa mama sana. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nana. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.